Tufanye nini muda huu ili kukomesha huu utekaji? Huu utekaji ujue kitu kidogo, yani hapa ni kitu kidogo. Hawa watoto na hawa wahuni wanafahamika. Polisi inajua vizuri kabisa, ina umadhubuti, ina umakini, ina stadi, ina kila aina ya uwezo. We just need the leadership. Tunataka uongozi. Sema march forward, tembea mbele, and it will happen. Itaisha mara moja, itaisha. I assure you. Inataka tu uongozi kusema mbele, tembea, utekaji unapotea, utekaji unapotea. Tena nyinyi viongozi mnapokuwa mambo haya mnaacha yanaendelea, mnatukanisha hata vyombo vyetu. Tuna idara ya usalama nzuri sana, polisi, hata jeshi kazi yake ni kulinda mipaka, si ndio? Na wengine kule uhamiaji wale ndugu zetu mpakani huko na magereza, lakini hawa at least wawili wanaweza kufanya kazi nzuri kabisa. They just need guidance. Wanataka maelekezo madhubuti. Nataka asipotee mtu. Hakuna mtu atapotea. Jamani, mniruhusu sasa. Haya, wewe unasema Isaya Tito Memorata TV. Je, umejipangaje kukabiliana na wenye mamlaka ambao ni chama chako? Maana kwa sasa wakiona hauendani na mlengo wao basi wanakushughulikia kama walivyofanya kwa Askofu Gwajima. Sasa mimi sijui mambo ya Gwajima yakoje na nisingependa kuyazungumza, sijaelewa matatizo yake. Lakini mimi nataka kukuambia ya kwamba nimesema kwa unyenyekevu mkubwa sana, nina imani kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi kwenye kusikiliza, kwenye kusikiliza. Na ukiona chama kinachelewa kusikiliza, tuna viongozi wa binafsi. Nasema come out, unataka kudiffuse tension mbele ya umma. Jamani, tumeamua kufanya sawa sawa mara moja na tuende. Umadhubuti mkubwa. Lakini ukiweka hivi kwa sababu unasema ni wewe unataka peke yako, wewe ndio unataka wewe peke yako, hivi unatia hivi hivi, wewe ndio msaliti namba moja wa CCM. Unaweza ukataka kutushinda leo, ila tutakutana na wewe mbele ya safari. Tutachukua hatua kwenye chama, na ikipendeza kama una mambo yako ya kiserikali, ndio nimewambia msiwasukume watu kuja kusema uwajibikaji. Sasa tuwe tunaanza hapa juu. Mheshimiwa Polepole, ukiwa miongoni mwa viongozi walikuwa ndani kabisa ya mfumo wa CCM kwa muda mrefu, unadhani kosa kubwa zaidi la chama kwa sasa ni lipi? Na je, unaamini bado kina nafasi ya kujirekebisha bila kuvunjwa kwanza? Chama kinaweza kujirekebisha sasa hivi, ndio kinaweza. Muda upo, na anayesema muda haupo ni msaliti. Kinaweza, hakika kinaweza. Onyesheni mfano Tanzania na Afrika, kinaweza, kinaweza kabisa. Wana CCM huku chini wananungunika. Mimi naongea na watu bwana, sasa unajua sasa hivi, unajua sasa hivi, unajua usiseme, ndio wao wananionea huruma. Mzee mmoja akaniambia hapana, usiache kazi, we baki humo humo tu, ni muhimu kubaki kwenye system. Nikasema system inanifaidia nini kama nchi yangu inapata shida? System, system. Rafiki yangu mimi ananiambia bwana, unajua system, na mwingine tulikuwa naye kwenye kazi, system haijawahi kushindwa. Nikasema system, msingi wa uhalali wa system ni hawa watu, na kama watu wana discontent, wana masuala ya maswali, wanataka majibu, wana changamoto, ni lazima system iwe responses kwenye mambo ya watu. System inayojidumaza kusikiliza mambo ya watu itavunjika. Sasa kuvunjika kwa system ni hasara kubwa kwa nchi yetu. Viongozi mliopewa dhamana, wekeni mbele maslahi ya nchi, maslahi ya umma wa Tanzania. Rekebisha system ili nchi yetu isonge mbele ambayo Mungu wa mbinguni ametupa. Na niwaambie viongozi, mmepewa uongozi kwa sababu ya mambo haya mawili tu, haya mawili. La kwanza, ili utukufu wa Mungu udhihirike duniani kwa kazi ile mnafanya. La pili, Ili kusudi la Mungu likamilike duniani katika kipindi hiki kabla tujaenda zetu mbinguni, watu wapate maendeleo, wafurahi, huduma za afya na kila kitu. Ukisikia tunalia, tunalia, tunalia. Nimeona siku moja waziri anasema, anamlaumu kandarasi, kwa nini umechimba hapa? Nikasema hii ni kazi ya waziri. Kwa nini umechimba hapa? Kwa nini umechimba? Kwa nini umechimba? Ulitaka sasa akafanye nini? Wewe ulitakiwa uanze kutuambia na wataalamu wako walitakiwa wajenge lini, kwa spidi gani, kwa muda gani. Hapa mnasababisha mafoleni vitu. Sasa sitaki leo kukosoa vitu hivi, lakini nakusema hivi ni baadhi ya vitu ambavyo mnatakiwa kuwa mnavitazama na tunaweza tukarekebisha. CCM ikiamua kufukuza chama kama ilivyomfukuza yule wa Moshi alikosoa, utafanya nini? Chama kina haki ya kufukuza kinayetaka kumfukuza, lakini mimi sidhani kama haya ninayoyaongea yanastahili mimi kufukuzwa wanachama. Sijakosea, sijafanya vibaya, nimewaambia chama kina matatizo, rekebisheni. Hivi kama kwenye chama pale na kwenye serikali na watu wanataka kwenda kwenye dola, wahuni wanaingia, mnataka tuwaruhusu tuvuke nao kwenye uchaguzi? Hivi tukishavuka na wahuni kwenye uchaguzi, mwaka kesho ukawa una wahuni kwenye dhamana za madaraka, unaweza kuzungumza nao jinsi ya kuondoa uhuni? Wewe bwana, acha hayo maneno. Mbona kipindi cha Magufuli mauaji ya utekaji yalikuwa yanatokea hukuzungumza chochote? Uongo. Nenda YouTube. Nenda YouTube ukaone hotuba kadhaa tunakemea vitendo vya utekaji, tunakemea vitendo vya mauaji ya Watanzania. Nenda YouTube, usio unakaririshwa mambo. Usio unakaririshwa mambo. Ehe. Kuna kipindi yalitokea mauaji, walikuwa wanapigwa risasi polisi, viongozi wa CCM na watendaji wa vijiji. Tunakemea, tunakemea, tunakemea na kuelekeza. No, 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 no. Tunakemea. Haya, nyingine, maswali ni mengi, mia sita, inabidi nikae nichukue muda niandike, kwa sababu sasa hivi ndugu zangu sina kazi, msiwe na wasiwasi. Ninapokuwa sina kazi napenda kuandika. Kwa hiyo nitachukua swali baada ya swali, nitakuwa naandika makala ya majibu ya maswali yenu kwenye magazeti yote.
Bana, hivyo ndivyo Humphrey Polepole kwa siku hii ya leo alivyoweza kumaliza akitabanaisha mambo kadhaa, ikiwemo pia masuala ya CCM kuweza kukosea, lakini pia masuala ya utekaji pamoja na masuala mengine lukuki ambayo aliweza kuyazungumzia pia kwa siku hii ya leo, mambo ambayo yameibua taharuki. Lakini pia kwa siku ya leo mitandao ya kijamii ilikuwa inasumbua sana, ikiwemo Facebook ilikuwa inasumbua pamoja na YouTube, yani ilikuwa ifunguki kabisa. Kwa kuna baadhi ya watu wamemiss kuona matangazo haya moja kwa moja, lakini of course sisi kama bmmbasha TV tumekusogezea hapa kwa uzuri zaidi, na naamini kabisa kuna mambo mengi zaidi ambayo umepata kuyaona. Lakini kubwa zaidi, usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV ili kuwa kwanza kuweza kupata taarifa na habari zetu mbalimbali, ikiwemo za kisiasa, kiburudani, kijamii pia na masuala mbalimbali ambayo yanahusu jamii tutakusogezea hapa. Kwa kazi yako kubwa, subscribe tu ili usikose uondo wa habari KMKM.
Au kusubscribe, kulike na kushare na kucomment bmmbasha TV ili na wengine waweze kupata huu uondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele. Asante.